Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, siku ya pili ya kikao cha wakuu wa nchi wa serikali kwa nchi zenye bahari huko Roma, Italia. Nchini Tanzania, wavuvi wamejizatiti kuimarisha mnyororo wa thamani wa mazao yao. Na kwa upande wa mashinani, tutaelekea katika mji wa Lviv, Ukraine. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 2 mwezi Machi mwaka 2022. Ni kukaribisha tuwe sote katika jarida, na kama ada ya Jumatano ni mada kwa kina, ikiwa leo ni siku ya pili ya mkutano wa wakuu wa serikali wa nchi zenye bahari kujadili masuala ya uvuvi. Katika mada kwa kina, wavuvi nchini Tanzania wamezungumza, wanasema nini? Utajua punde, lakini kwanza tujiunge na Flora Nducha kusikiliza habari kwa ufupi.
Habari kwa ufupi. Idadi ya watu wanaokimbia mashambulizi nchini Ukraine katika kipindi cha siku 6 zilizopita ni zaidi ya 870,000, limesema hii leo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kupitia jukwaa lake lililozinduliwa ili kuonesha takwimu za watu wanaokimbia wakiwemo raia na wageni. Jukwaa hilo lililoko mtandaoni linaonyesha kuwa wakimbizi hao wameelekea nchi 8 za Ulaya zikiwemo Poland, Hungary na Moldova. UNHCR inasema watu hao wanahitaji ulinzi na misaada ya kibinadamu na kwamba hali inavyozidi kubadilika, watu wengine milioni 4 wanatarajiwa kukimbia Ukraine katika wiki au miezi ijayo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema ingawa nchi nyingi duniani zimejumuisha wakimbizi katika mipango yao ya utoaji wa chanjo dhidi ya COVID-19, bado wakimbizi wengi wanashindwa kupata chanjo hiyo kutokana na vikwazo mbalimbali, ikiwemo kukosa nyaraka za kujisajili kupata chanjo hiyo. Mkurugenzi wa UNHCR anayehusika na masuala ya mnepo na majawabu, Sajjad Malik, amesema hii leo kuwa ili kujisajili au ili kupata chanjo, baadhi ya nchi zinahitaji nyaraka ambazo mara nyingi wakimbizi hawana. Nchi nyingine zimeanzisha mfumo wa kujisajili mtandaoni ambao unaweza kuzuia watu wasio na mtandao au wasio na uelewa wa kompyuta kushindwa kupata chanjo hizo. Kwingineko, maeneo ya kupata chanjo yako mbali kutoka makambi ya wakimbizi au kuna masharti ambayo yanasababisha wakimbizi waripotiwe uhamiaji. Na kundi ongozi la kimataifa katika kukabili usugu wa vijumbe maradhi hii leo limetoa wito kwa nchi zote duniani kupunguza taka za vijumbe maradhi zinazotupwa hovyo na kuharibu mazingira kwa kutaka kufanyika utafiti zaidi na kuchukua hatua kutupa kwa uangalifu taka hizo za dawa kutoka kwenye vyakula na mifumo ya afya ya binadamu, wanyama pamoja na viwandani. Wametoa wito huo wakati mkutano wa baraza la shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira duniani UNEA lililoanza tarehe 28 ya mwezi Februari linakamilika hii leo Machi 2 huko mjini Nairobi nchini Kenya kwa ajili ya kujadili changamoto kubwa za mazingira zinazoikabili dunia. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani ambapo tutamsikia James Elder ambaye ni msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF akiwa katika moja ya vituo vya treni mjini Lviv katika harakati za kusaidia watu wanaokimbia Ukraine.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Wakuu wa nchi na serikali kutoka nchi zenye bahari hii leo wameingia katika siku ya pili ya mkutano wao wa siku 4 kujadili masuala mbalimbali yahusianayo na uvuvi pamoja na utunzaji wa mazingira baharini. Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO linashiriki kikamilifu katika mkutano huo huko Roma, Italia, kwa lengo la kupaza sauti kwa viongozi wa umma na wadau wengine wote kutambua umuhimu wa wavuvi wadogo wadogo na wafuga samaki kupitia mradi wake wa Fish for ACP.
Mradi huo unatekelezwa katika nchi 12 ikiwemo Tanzania ambayo inatekeleza kwenye mikoa ya Kigoma, Rukwa na Katavi. Ili kuhakikisha mradi unakuwa na manufaa kwa taifa hilo, FAO Tanzania wamezindua kikosi kazi cha kitaifa chenye wajumbe 16 cha kusimamia mnyororo wa thamani wa mazao ya uvuvi katika Ziwa Tanganyika. Devota Songorwa wa redio wa shirika Kids Time FM ya Morogoro, Tanzania, aliyeshuhudia uzinduzi wa kikosi kazi hicho chenye wajumbe 16 na kuzungumza na wajumbe hao, ametuandalia mada hii kwa kina.
Yaani kwanza inatupa kwamba jinsi gani ya mnyororo ule wa thamani, yaani mpaka samaki atakapofika hatua ya mwisho, iwe kwa msafirishaji iwe kwa mlaji, atafika akiwa na viwango bora na atafika akiwa mzuri mno.
Hapa ninaye Bettina Tito, mchakataji katika mwalo wa Kibirizi mkoani Kigoma. Anaeleza furaha yake kufuatia uundwaji wa kikosi cha kusimamia mradi huo na matarajio yake.
Hii hatua ya kuundwa kwa kikosi kazi itarahisisha kwa namna moja nyingine au nyingine, kwa sababu hii hatua kwangu mimi naweza nikasema ni nzuri sana, kwa sababu itatutoa kule tulipokuwa kwenye zana za zamani na kutuleta kwenye hizi zana nzuri za hichi kikosi kazi. Hichi kikosi kazi kimejipanga, kiko vizuri na itaturahisishia hata maisha pia. Itatutoa kule tulikokuwa sana, itatutoa kule kwenye zana zile na kutuleta hapa kwa sasa hivi, kwamba twende wapi na ni nini tufanye ili tunufaike na uchakataji wetu.
Mwingine aliyefanikiwa kuhudhuria kikao hicho ni Francis John ambaye ni mwenyekiti wa vyama vya ushirika wa wavuvi mkoa wa Kigoma. Akaeleza hali ya uvuvi ilivyokuwa awali kabla ya mradi.
Mwezi wa kwanza na wa pili na wa tatu wanasema ni miezi ya mazalia, dagaa zinakuja kuzaa maeneo ya chini chini. Kwa hiyo tunajua dagaa huwa mara nyingi wanakuwa sio wengi, lakini kuanzia mwezi wa 8 hadi mwezi wa 12 na wa kwanza, hii miezi inakuwa na dagaa wengi. Watu wa Kigoma tutapata fursa, watu kazi zitapatikana. Leo tulikuwa tunashindwa kusafirisha samaki, hata samaki tunashindwa kuzisafirisha, hazipo kulingana na vyombo ambavyo ni vichache. Samaki mgebuka, maana Marekani sasa hivi wanapenda mgebuka na dagaa. Lakini tunaamini kwamba kwanza miaro ikisafishwa, ikatengenezwa, tukapata pa kuchakatia vizuri, sehemu pazuri, na hata kwanza Tanzania, nchi yetu yenyewe itapata mapato mazuri, na pia na sisi tena wafanyabiashara tutapata faida kwa sababu tunasafirisha dagaa, samaki kupeleka Marekani, Australia na Canada. Na
Afisa uvuvi wa halmashauri ya wilaya Kalambo mkoani Rukwa, Abduli Balozi, anawataka wavuvi, wachakataji na wasafirishaji kuzingatia sheria ili kufanya shughuli zao katika mazingira salama.
Wito wangu kwa wavuvi na wadau wote wanaojihusisha na masuala ya uvuvi, kwanza kuzingatia sheria, pia kufuata mbinu bora za uchakataji za uvuvi na ufanyaji wa biashara bora ili kukidhi matakwa ya biashara zao kwa ujumla. Kwa maana kwa kufanya hivyo ndio tutafikia lengo la kunyanyua huu mnyororo wa thamani mazao ya uvuvi kuanzia kwa mvuvi mpaka kwa mlaji.
Sikuishia hapo, nilikutana na mteknolojia mwandamizi chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambaye pia ni afisa dawati wa mradi wa Fish for ACP, Masui Munda, anatuambia majukumu ya kikosi kazi.
Jukumu la kuu na la jumla ni hilo la kusimamia shughuli za mradi, lakini majukumu mengine sasa ni kikosi kazi hiki kujigawa katika maeneo mahususi, yani thematic area za mradi, na kuona ni namna gani zile vikundi vidogo vidogo vitasimamia kazi za utendaji katika maeneo husika, ukizingatia kwamba mradi una maeneo makuu manne ambayo umejikita nalo. Kwanza la kuongeza thamani kwa kutumia teknolojia ambayo iliyoboreshwa katika kuchakata na kuhifadhi mazao ya uvuvi. Lakini eneo lingine nililosema ni lile la kuwawezesha wakina mama katika mnyororo huu wa thamani. Lakini tuna eneo lingine la kuja na modeli ya biashara, na eneo lingine ni lile linalohusika na usimamizi wa sheria za uvuvi na sheria zingine.
Na Hashim Mumin ni mratibu wa mradi wa Fish for ACP kutoka FAO, anabainisha maeneo yatakayozingatiwa wakati wa utekelezaji wa mradi.
Eneo la kwanza ni kuimarisha uchakataji wa dagaa pamoja na samaki wa aina migebuka ambao wanatoka Ziwa Tanganyika, lakini pia kuboresha mifumo ya barafu ambayo sana wanatumia wavuvi na wale watu ambao wamenunua samaki kutoka katika mialo yao na kupeleka katika maeneo yao ambayo wanachakata.
Na eneo jingine ni pia katika kuimarisha hivi BMUs, vikundi vya usimamizi vya kijamii, vikundi vya kijamii vya usimamizi wa uvuvi. Tunategemea kwamba hata uchumi wa wavuvi na wadau wa uvuvi wa Ziwa Tanganyika utaimarika.
Shukran sana Devota Songorwa na kila laheri wavuvi wa Ziwa Tanganyika katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi. Na sasa ni wasaa wa mashinani ambapo msemaji wa UNICEF James Elder anatueleza kile anachokishuhudia katika moja ya vituo vya treni mjini Lviv, Ukraine, watu wakijiokoa kuelekea nchini Poland.
Today is the first day I'm seeing some smiles, some relief from people as they're getting on a train to Poland.
Leo ni siku ya kwanza ninaona tabasamu, nafuu fulani kutoka kwa watu wanapopanda treni kuelekea Poland.
A lot of these families were in a bunker last night or 2 nights ago.
Wengi wa familia hizi walikuwa katika mahandaki jana usiku au siku mbili zilizopita.
They've spent a night here, and now they're finally able to get out to Poland.
Wamekaa hapa usiku mmoja na sasa hatimaye wanaweza kuondoka hadi Poland.
But at the same time, a few meters away, there are families in tears because they're leaving brothers and fathers away.
Lakini wakati huo huo, umbali wa mita chache, kuna familia zinazolia kwa sababu zinawacha kaka na baba ambao wanabaki.
There are families in tears because they're leaving brothers and fathers who will stay.
Njia pekee tunaweza kuepuka msafara huu wa watu na kuweka familia pamoja, bila shaka ni kwa usaidizi na bila shaka ni kwa kumaliza mzozo huu.
The only way we can avoid this exodus of people and keep families together is, of course, with support, and is, of course, for the conflict to end.
Tunawaombea amani wananchi wa Ukraine. Na basi kufikia hapo nami sina la ziada, tukutane kesho hapa hapa, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN upate kuona video mbalimbali tunazokuwekea hapo, na vile vile katika ukurasa wetu wa Twitter tuandikie @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.